Ngita kwingineko ni kwamba wito wa ushirikiano wenye mpangilio na wananchi, ikiwa ni pamoja na kubuni mipango ya pamoja ya hakikisho la maendeleo ya viwanda, umetolewa na Wakenya wenye matumaini kabla ya kongamano la ugatuzi katika kaunti ya Homa Bay, huku wakisherehekea matunda ya ugatuzi. Wenyeji wa Homa Bay wamemtaka Rais William Ruto kuunda nafasi zaidi za ajira. Chichi Josephine anatupasha mengi zaidi.
Ugatuzi kama ilivyoainishwa katika katiba ulikuwa ahadi ya usawa na kujumuisha maendeleo shirikishi, na kwa hii Wakenya wameelezea matumaini yao kabla ya kongamano la 9 la ugatuzi huko Homa Bay.
Youth, we are happy for this conference coming in our county, Homa Bay. For me as a youth, I was just working here. I was doing this landscaping. At least it gave me an opportunity, an employment opportunity, and we employed so many boys here and they worked. We are happy for that.
Wakisherehekea matunda ya ugatuzi, wakazi wa Homa Bay wanasema kuwa wanasubiri kwa hamu hotuba ya Rais William Ruto ambayo wanatumai sana itashughulikia baadhi ya maslahi yao.
We have seen a lot of improvements down here. Honestly, we've never seen these things, and we expect so much goodies, more and more and more and more.
Kwa jumla, Wakenya wanatarajia hotuba ya Rais William Ruto itatoa mwongozo wa kutumia ugatuzi ili kufikia maendeleo sawa, kukuza haki ya kijamii na kuboresha maisha ya raia.
Kama mkaaji wa Homa Bay, ningependa kuomba rais kuwa atufungulie makampuni hapa Homa Bay. For example, kampuni kama ya samaki, kwa sababu hapa ni tuko na Lake Victoria. Pia tena tungependa rais wetu atufungulie kampuni ya mahindi.
Chichi Josephine, TV47.